Wito huo umetolewa na mahujaji waliotoka hija Fatima Ureno wakati wakizungumza na Tumaini Media siku moja baada ya kutoka hija iliyowahusisha wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kutoka majimbo mbalimbali nchini. Mahujaji hao wamesema hayo baada ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu iliyofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu na kuongozwa na katibu mtendaji idara ya utume wa walei Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Olbadus Kidavuri. Mahujaji hao Teresia Kamugisha, Veneranda Mndolwa na Ana Mkenda wamesema wamejifunza vitu vingi ikiwemo namna nzuri ya kutunza kumbukumbu na vitu vya kiimani, kwani wameweza kushuhudia hadi vitanda walivyolalia Lucia, Francisco na Yasinta miaka 100 iliyopita. Wamesema wameshuhudia ukuu wa Mungu ikiwemo kujifunza namna upendo ulivyo sehemu ya maisha ya wananchi wa eneo hilo, umoja wa Wakristo usiobagua mataifa ya mahujaji, pamoja na umuhimu wa sala na majitoleo kwa wengine.
Nimejifunza kitu kwamba inatakiwa tutunze kumbukumbu sisi kama Wakristo au kama Wakatoliki, kwa sababu wenzetu wameweza kuendeleza kwa sababu ya kumbukumbu wanazozitunza katika maisha ya imani. Kwa hiyo tumejifunza kwamba inatakiwa tutunze maisha ya imani kutokana na vitendo vya nje na vitendo vya ndani. Wenzetu wameweza kuendelea kwa sababu haya yote waliyatunza katika imani, na tumeweza kuona hata vitanda vya kina Lucia mpaka leo vipo, vitu walivyovitumia kuenzi imani bado mpaka leo wameviweka vizuri.
Cha msingi sana ninachotaka kusema, hija imenibadilisha sana. Nimemshukuru sana Mama Maria kwa sababu nimeenda pale alipotokea watoto watatu Lucia, Francis na Yasinta, nimepaona, nimepashuhudia, nimeona wenzetu wazungu wanavyomheshimu Mama Bikira Maria, kwa sababu tulikuwa tunasali rozari kila siku jioni, watu kama 6,000 hivi jioni tunasali, tunazunguka pale alipotokea Lucia, Francis na Yasinta. Pia nimejifunza kitu kikubwa sana nilipoenda Fatima, nilipoenda kule kwa Bernadetta alipomtokea Bikira Maria. Pia nimejifunza sana kwamba wenzetu kwa kweli wanampa heshima kubwa sana Mama Bikira Maria na wanasali rozari sana na wanapokea uponyaji sana.
Yaani ni sala, ni utakatifu wa Mungu. Kwa kweli mtu kama ni kuweka nia kwamba Mungu na mimi nijalie. Mimi ni mara yangu ya kwanza kwenda hija ya nje ya nchi, lakini nafikiri nimenufaika. Mimi nafikiri tuiombee nchi yetu iwe na mwamko wa sala. Sisi kama Wakatoliki ni viongozi, tutambue huu uongozi wetu, tuwe imara katika sala.
Akitoa homilia kwenye misa hiyo, Padre Kidavuri amewakumbusha waamini kumrudia Mwenyezi Mungu daima, wakitambua kuwa wanao wajibu wa kutanguliza sala katika maisha yao ya kila siku.
Ni jinsi Mwenyezi Mungu anavyowapenda watu wake wote, wema wake Mwenyezi Mungu kwa watu wake wote. Anampokea kila mtu, na wadhambi na wema wote anawapokea. Kwa hivi tunapata neema kwake Mwenyezi Mungu kumkimbilia yeye na kujitahidi katika maisha yetu kumrudia Mwenyezi Mungu na kuwa pamoja naye. Kwenye Injili Bwana wetu Yesu Kristo kila mara yeye ni mtu wa sala, na Injili hii ya Luka inaonyesha mara nyingi Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika sala.
Akitoa majumuisho ya hija hiyo iliyoshirikisha mahujaji 38, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA Taifa Olive Lwena amewataka waamini kupuuza maneno yanayoenezwa na baadhi ya watu kwamba Ulaya watu hawasali, kwani hayana ukweli wowote, na kuwataka kujiimarisha kiimani kwa kutoa muda wao kwenda hija. Amesema waamini wanayo kila sababu ya kuona umuhimu na kuweka nia ya kwenda hija hata kama sio nje ya nchi, ili kujichotea neema, kwani hawatojuta kwa jinsi Mungu atakavyowakirimia baraka na kuwaimarisha kiimani.
Tutumie fursa mbalimbali zinazojitokeza. Kanisa la St. Joseph ni mahali pa hija, Pugu ni mahali pa hija, Bagamoyo kule mahali pa hija, Nyakaoga na sehemu nyingine Tanzania hapa hapa kuna sehemu za hija. Unajua hija si lazima uende sana Ulaya, ijapokuwa inaleta mwamko na faraja namna fulani, lakini ni kwamba kuna nafasi ya kila mmoja wetu kufanya hija ya kiroho pale alipo na katika maeneo yale ambayo kanisa limetupatia. Tusipuuze, yani ni kwamba ni kitu muhimu. Tunaonja sisi tunafanya hija, tunaonja kitu fulani katika maisha yetu.
Naye paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Yosefu amewataka mahujaji hao kuyaishi kwa vitendo matakatifu walioyachota katika hija yao, Ili wawe mfano kwa wengine.
Ni Mungu mwenyewe anawezesha, na kwa hivi tuna kila haja kwa kuongeza kwanza, lakini pili kumshukuru Mungu kwa kukamilisha haya vizuri sana. Mmeenda kwa nia njema, mmeyakamilisha na mmerudi na mmetuletea baraka. Wengi tunachota neema. Ile kumsimulia mtu tu ni tendo kubwa mnalofanya la kuinjilisha, anapata hamu na anampenda zaidi Bikira Maria, na wengi watamuona na watamuonja na watampa heshima kubwa, kwa sababu ninyi mmefika mahali pale ambapo Bikira Maria halisi.
Mama Bikira Maria aliwatokea watoto watatu wa Fatima walokuwa wakichunga kondoo na kuwapa ujumbe maalumu wa amani kwa ajili yao na ulimwengu mzima, nao ni tubuni, salini rozari yangu mpate amani na muwaombee zaidi wakosefu wasio na mwombezi. Edita Mayemba, Dar es Salaam.